This is Indundi TV, kuri mic ni Alan Zat, tutibagiwe Joel kuri kamera. Turabaramukije, amahoro y'Imana abane namwe aho muva mukagera kubadukurikirana bari hano mu gisagara ca Bujumbura, hagati mu ntara, tutibagiwe n'abari hanze y'igihugu. Iyi ni Indundi TV, tuyaga industry gusa, turayaga showbiz ku baririmbyi banyu mukunda, mbe bagejejeho ibikorwa, mbe industry ubona igezeho ku bwawe, entertainment irahagije canke hari byinshi dukwiye gukora? Gumana natwe, iyi ni Indundi TV, stay with me, follow me back. Ya, nkuko twabibabwiye, iyi ni Indundi TV, twagendeye umuririmbyi wanyu ni Frank Duniano. Uno musi kuba tumva igiswahili mwihangane, kuko umuririmbyi turamworohereza, tujejwe korohereza abari bo bose mu ndimi zabo zose. Frank, nakusalimia.
Mambo vipi?
Safi.
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa sana mzee.
Ya, bila kuforget Frank ni msanii ambapo wa zamani. Kwanza tungependa usalimie wapenzi watazamaji wa Indundi TV.
Yo yo, mambo vipi, mambo vipi, mambo poa. Kama kawa mimi nazidi kutoboa, ndio maana hizi flow mimi na flow hata bila kukohoa. Hii inamaanisha niko strong, niko poa. Bwana vipi watu wangu, mko poa? Sana sana tuze dunia nzima. Yo,
Ya, presentation ya kipro kabisa. Frank, nakushukuru kwanza kwa kapela.
ewa asante sana.
Bila kuforget Frank ni msanii wa zamani, tunamzoea hapo zamani kwenye kundi la wanajeshi. Hivi Frank ni msanii anatumika peke yake.
Yeah.
Hivi unaonaje kwanza industry gisi kwa mtizamo wako umerudia hivi wanakuchukuliaje?
Ya, nimerudia hivyo wananichukulia poa. Ndio zamani tulikuwa natumika na washikaji nini kwenye kundi kama wanajeshi. Sasa hivi natumika kivyangu sana mimi mwenyewe na muda mrefu natumika mimi mwenyewe na nishazoea kutumika mwenyewe na kila kitu kiko poa.
Huwa kila siku kwanza mimi napenda nianzie kwanza kwa jinsi mtu anavyovaa.
Yeah.
Frank, unapendeza. Ni bila kama sio siri, pesa gani imekugharimu nguo hizo?
Ya, ni hela ndogo tu, siwezi kuitaja lakini ni pesa ndogo na ni kupendeza ni jambo la kawaida na nashukuru sana kwa sababu umeniambia napendeza.
Ni bei gani huwezi zidisha huo ukienda dukani kununua nguo? Kwa sababu kuna bei mtu hawezi kuzidisha akitizama gisi nguo inavyo look.
Ya. Bei unajua bei zinatofautiana na unajua kuna kitu kingine unaweza unaenda kununua na mnapunguzana bei na mwenyewe anauzisha na nini, lakini kuangalia kama labda pesa gani siwezi kuzidisha. Sidhani, labda inategemea na mfuko hiyo siku nimetembea vipi. Yaani kama nitakuwa niko na hela finyu nitakuwa sinunui hicho kitu, lakini kama nitakuwa mfuko umenenepa na nini nitafanya shopping kama kawaida.
Kwa kifupi, hata ukiwa nazo mfukoni, hata iwe 200,000 kwa kiatu tu utanunua.
Ya, nitanunua kama nimekipenda.
Okay? Na Frank ameoa?
Hapana, sijaoa bwana.
Na kwa nini hujaoa?
Unajua ni maisha kila siku na natamani kuwa na mke na mimi na watoto na nini, lakini nafikiri ule muda bado, kwa sababu yote ni mipango ya Mungu, sio mipango yangu.
Okay. Tunaenda kwenye maisha ya kawaida, tungali pale pale. Frank yuko njiani, anakutana na binti mzuri.
Yeah,
Ikafika kwanza akaangukia anampenda. Maneno matatu Frank anaweza kumueleza kama mtu amefall in love.
ya ni kawaida tu. Cha kwanza naweza nikamuita na mambo vipi na kwaje fresh na nini, unaenda wapi na wewe sawa, vitu kama hivyo na nini, na somo linaeleweka, nampeleka skuli nini, au sio bana, namfundisha somo gani, unajua somo la mapenzi, kila mtu ana tekniki zake, kwa hiyo na mimi nitatumia tekniki zangu tu.
Okay, hizo hizo technique ndo tunataka kufahamu kwa kifupi. Maneno matatu tu madogo madogo.
Ya, naweza kwanza nikamsifia kutokana na urembo wake labda.
Okay.
Na kitu kingine na kumuonesha kiasi gani labda niko na umuhimu kwake. So labda umuhimu wangu kwake na umuhimu gani ambao nimemsimamishia na nini, nikamuonesha hiyo hali kwanza, kama niko na umuhimu sana na niko nahitaji muda labda wa kuongea naye, na akinipatia huo muda basi namaliza kila kitu.
Kwa sasa tunashika Frank anatamani kuoa. Mwanamke wa tabia zipi ambapo yeye anamtamani kwa kifupi?
Ya, ewa ni hapo mwanamke mwenye tabia nzuri tu, umeona tabia nzuri na mtu ambaye anafahamu maadili ya kibinadamu na anajua desturi zetu sisi wa Afrika.
Okay. Kwa mafupi ni yule mwanamke ambapo anaelewa maisha, leo ni kupata, kesho kukosa.
Yeah, of course ndio hivyo.
Okay. Ngira muravyumva ivyo Frank ariko aravuga, umukobwa yifuza ni umukobwa w'imico myiza ndundi, na cyane cyane kuko nibo barezwe bafise n'imico ndundi. Frank, bila kuchelewa, tuna asili ngapi kwa mia wewe unafuatilia huu muziki wa nyumbani?
Ya, siwezi kujua asilimia ngapi, labda nikizijipa mimi mwenyewe ni kama 70 na kitu hivi, kama 70 combien wanasemaga kwa Kifaransa.
Na ufuatiliaga, lakini mimi kisaizi, yani kwa mimi kwa upande wangu naonaga na ufuatiliaga pia kiundani sana.
Sawa. Kiufupi yani kimaoni yako hasili ngapi huu muziki ambapo umefaulu? Kwa sababu kuna nafasi ulipopatoka na kuna nafasi ulipo kwa sasa. Na ni wapi unapopaelekea muziki, kwa sababu kuna nafasi ambapo hatujafika. Wewe unaona kipi kinakosa
Ya kinakosa ni support tu, support sana sana kutoka kwa upande wa serikali sana sana, yani viongozi wetu wa nchi na nini watizame, kwa sababu sisi ndo tunapeperusha hii bendera, tunaitangaza nchi yetu mpaka out na nini, nchi za mbali na nini, waangalie jinsi gani wakati wanaweza wakaufanya muziki wetu uwe kazi, kuliko kama hivyo tunafanya kwa kujituma. Unajua hivi tunafanya kwa kujitolea sisi, kwa sababu tuna vipaji vyetu na tumeamua kufanya muziki kwa sababu tunaupenda na tuna vipaji pia, ni Mungu ametujalia hivi vipaji, lakini sasa tunahitaji pia msaada wa viongozi na nini, watutengenezee mazingira na nini, muziki wetu uwe kazi.
kwenye muziki ulipo kwa sasa? Unaona kweli kiupande wako vinaridhisha?
Ya kwenye muziki sasa hivi ulipo kidogo kidogo afadhali, lakini ni tofauti sana na kipindi cha nyuma. Lakini sasa hivi kidogo kuna afadhali kwa sababu kuna vipaji vingi vipya vinaonekana na watu hivi wanatumika sana. Kila mtu anataka atumike kiprofessional, tofauti na nyuma watu walikuwa wanafanya muziki kwa kiloko sana, lakini hivi kila mtu anataka afanye kiprofessional na watu wanatoka. Yaani kuna hivi watu wanatoa sana pesa zao ili muziki wao uonekane kama uko katika hali ya kiinternational zaidi.
Okay. Kwa malipo hapo hapo ungali kwa hapo. Kwa malipo mnatoa pesa tunajua. Kwa malipo inakuwaje?
Kwa malipo pia hivi pia afadhali pia, kwa sababu dau limepanda. So ile hela ambayo msanii alikuwa analipwa zamani si tofauti na sasa hivi. Sasa hivi msanii anashikwa kidesign na nini ile, kuna afadhali fulani kwa sababu kuna hivi malipo yanakuwa yako mazuri, na ndio maana hata unaona wasanii nao wanazitoa kwa sababu zinaingia kidogo.
Okay. Kiupekee wewe kama Frank msanii wa Burundi, jinsi makampuni yanavyotumika, unaona kweli vinaridhisha kwa kusapoti wasanii wa nyumbani?
Yeah. Hapana, kivyangu mimi naweza nikasema sijaona kampuni ambayo inasupport msanii Burundi. Sijaona. Nilionaga kuna kipindi walikuwa wanakuja wanatuambia kwamba wanafanya nini pre muziki kama Blalodi, lakini ile walikuwa ile ilikuwa sio kusaidia kwa sababu walikuwa wanabagua na nini, ilikuwa sio kila msanii anaweza kaenda pale akafanya namna gani yake labda akajaribu bahati yake, hapana. Kivyangu mimi kiupande wangu sijaona. Nimeonaga tena Smart wanatoa madili kwa watu hapa, nimeona Black G vitu kama hivyo, na hivi hii tu nimeona SAT B, lakini ile ingekuwa kwa kila msanii au basi wangechukua, wasichukue msanii mmoja kwa sababu Burundi haina msanii mmoja. Waangalia kuna wasanii wengi wanafanya vizuri, waangalie wanachukua huyu na huyu na huyu, mnafanyisha hao wanne wako huku, basi wakule watano wako huku, bwana huku wako 10 wako huku, yani ile inakuwa iko fair sana. Tukiangalia hata kwa mfano nchi za jirani hapa, nchi za wenzetu hapa kawaida hapa majirani zetu, ukiangalia hakuna kampuni inaenda nachukua msanii mmoja na nini, nachukua hata wasanii 100 au 200, wengine wanachukua hata wasanii 50, wanafanya kitu, wanatembea hata nchi nzima na nini, inakuwa na propaganda za hivyo na wasanii wanaingiza, inakuwa kama vile na ile kampuni pia inaingiza. Kwa hiyo kwa Burundi vile mara kampuni bado kabisa.
Kivyako unaona Smart ingechukua kama wasanii 100 wala 200?
Sio mpaka 100 hata 100 ngapi, wangechukua hata watano basi au 10 basi, ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu sidhani kama SAT B peke yake anaweza akafanya zile nani labda promotion za nini, unaona yeye peke yake kama sijui contract yake ni ya miaka mingapi, lakini sio hata akiwa na miaka miwili hata yeye atafanya kila kitu ya miaka miwili yote, hapana.
Ndio.
Lakini angekuwa kuna wasanii wengine kama watatu wanne, ingekuwa fresh sana.
Burundi kuna kampuni nyingi. Kipi unachokiomba? Hapa juzi kati tuliona Ibyiza vy'iwacu. Tulikuwa tunazoea wanaita hao wasanii wa nje hapo, afu wanapewa mpunga mkubwa sana. Afu wasanii wa nyumbani ni kama tu wanawasukuma kwa chini. Wewe kivyako, hauoni kama kuna maendeleo kidogo basi?
Ya sorry kidogo hapo sijakusoma hapo, sijakuelewa.
Hapa juzi kati tuliona show inaitwa Ibyiza vy'iwacu. Ilikuwa ni Bancobu na hii Savonor na Aquavie.
Yeah.
Walichukua wasanii wa nyumbani bila kuchanga msanii wa nje, tofauti na hizi miaka hizi zinaishi. Kwa sasa hauoni kwamba kuna mabadiliko fulani?
Ya ndapo nilikuwa nasema mabadiliko yapo kwa sasa hivi, kuna mabadiliko fulani na wale sidhani ni show nilipenda ile kitu ni fresh sana na wamefanya, lakini kibaya ni kwamba siwezi kusema tu walichelewa au walikuwa wapi, sababu miaka mingi watu wanaimba kama Kidumu, sio leo, sio leo. Sasa kwa nini unampadili leo Demil Duziti? Mtu anaimba tokea Ntikombie sijui ma 80 kombie unampa leo ma 2018 dili, hapana. Waangalie, lakini kama hivyo wameamka, waendelee hizo hivyo vitu wavifanye, na wasivifanyie tu hapa Bujumbura, labda hapo kama jinsi walifanya show hapo KFC, hapana. Waendelee tena, watoke waende mikoa mingine tofauti pia wafanye hivyo, itakuwa nzuri zaidi.
Kivyako unaona kuna nafasi ambapo hawajafika wanatamani kufika.
Ya, kuna nafasi hawajafika vraiment, na ni vizuri wakipafika ya.
Ndio. Kubwa Frank ngo intambwe iracari ndende ku makampuni yo ngaho iwacu, hari byinshi bigikenewe gukorwa. Mbega n'ivyaha amakampuni yoyo ari hehe? Ntiyumva izindi nduru z'abaririmbyi, nabo bakeneye gutunga umuryango biciye mu muziki. Turacari kumwe na Frank, iyi ni Indundi TV. Frank, tungali hapo hapo. Frank ni kama promoter fulani, ana tuzo mkononi kwenye stage. Aliombwa ampe msanii ambapo alifanya vizuri mwakani. Tuna wasanii watatu, tuna Lizo, tuna SAT B, tuna FIZZO. Wewe kama Frank utampa nani?
Ya, kwa nini umechagua hao wasanii watatu? Kwa sababu wasanii ni wengi, wasanii ni wengi sana.
Ndiyo, wasanii ni wengi, competition imeanza, lakini kwenye final pamefika watatu.
Yeah.
Wewe utampa nani?
Kuna nani na nani wewe kwenye?
Kuna Farias, kuna LOLILO, kuna SAT B.
Ya, mimi kwa upande wangu hapo nampa SAT B.
Na kwa nini utampa SAT B?
Ya, kwa sababu nikiangalia hiyo tuzo yangu itakuwa na vigezo. Unajua tuzo haikuwa tuzo tu, tuzo yangu ina vigezo, labda msanii alifanya vizuri, si ndio? Kama hivyo kigezo cha kwanza, labda msanii ambaye alikuwa hit sana na labda alifanya kazi vizuri na nini, alitangaza labda nchi yetu vizuri, alitambulisha yani vizuri na vitu kama hivyo. Ni msanii ambaye labda yani alijaribu kuinua na jina lake pia, aliamua kujibadilisha na yeye mwenyewe yani ile kiundani wake na au kila yani jinsi watu walikuwa wanamzoea akajibadilisha na akajiweka juu zaidi.
Tungali hapo hapo. Vigezo vitatu tu ambapo msanii wako umechagua ambaye ni SAT B. Vigezo vitatu tu anavyo.
Yeah, SAT B ni msanii ambaye naweza nikasema kwanza alalagi, ni msanii ambaye anajituma sana sana sana, na ni msanii ambaye ana talent yake vyema, ana talent kubwa sana, na ni msanii ambaye anafanya hit sana. Yaani abahatishagi akifanya nyimbo inakuwa hit na nini. Hiyo kila mtu anajua na kila mtu anafahamu kama jamaa akikaga akitulizaga kichwa akichomoa hivi.
Msanii gani wewe unaona kama wewe huwezi kutumika naye, huenda atakuharibia ama hastahili kuimba na wewe? Sababu kila msanii anakuaga na msanii ambapo anasema siwezi nikaimba na fulani.
Yeah. Yeah, lakini unajua kuimba na mtu unatokana na nini? Unatokana na lengo kwanza. Wewe kama mimi ama sijajua, labda nataka mimi kumpa featuring au yeye anataka kunipa featuring. Unajua, na hiyo featuring kwa sababu mimi naangaliaga kwanza talent yako, jinsi gani unaimba na nini na nini. Na hapa kwa Burundi mimi naonaga wasanii wote wanajituma, wanaimba vizuri, na mimi sioni msanii ambaye labda naweza nikasema siwezi kuimba naye. Kila naweza nikaimba na kila mtu, lakini kila msanii naweza nikaimba naye, lakini inategemea na collab yenyewe na project yenyewe iko.
Kubwa Frank ngo nta muririmbyi n'umwe abona yuko batokorana kuko ngo bose barashoboye, bamwe baguma bapinga, hey, don't joke with your enemy, sio watu wazuri kwako. Frank, tungali hapo hapo. Ungali na mkataba na Eco Service.
Hapana, mkataba ulikuwa ni mwaka mmoja na hivi umeisha mkataba, hivi sina mkataba
Na kwa nini Frank hakuendelea? Frank njoo akupenda ama iko njoo haikupenda?
Ya ni mimi ndo sikupenda.
No? Na kwa nini ukupenda?
Ya nimeishi ndani ya mikataba miaka mingi na nini, na kila mtu kwa sababu kila mtu anatizamaga mbele kwenye safari ya maisha ya kila siku, mtu anatizamaga wapi unakwenda na au inakuwaje na nini. Sasa kabla ya kuingia kwenye iko nilikuwa chini ya mkataba na kampuni nyingine, na baada ya mkataba wa kuisha nikaingia kwenye iko. Ya ni mwaka mzima nimetumika nao na nini, nimeona kila kitu kilikuwa fresh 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 nini, japokuwa kuna yale malengo ambayo tulikuwa tunategemea na nini, vile venye tulikuwa tunataka tukuvipata kivile, lakini ndio vile. Lakini huu mwaka sikupenda kuendelea kwa sababu nataka nijisimamie mimi kama mimi, niangalie kwanza nikiwa mimi kama mimi itakuwaje. Yani nataka niangalie utofauti wa chini ya lebo na mimi mwenyewe nikijitegemea mimi mwenyewe peke yangu. Nataka nione utofauti uko wapi.
Ndio, na kuna zingine kazi ambapo ziko ndani ya Eco Service.
Ya pako nyingine kazi, pako kazi nyingi tu, sio moja sio mbili, pako kazi.
Unapanga kuzitoa lini ama sio wewe ni iko itatoa?
Ya sijajua nitazitoa, sija hadi hivi kwa sababu nimeachia nyimbo juzi mpya. Na ile pia kazi iko pale pale chini ya iko, lakini nilitoa mimi. Sijajua, lakini siku za mbele hapo nadhani watu Naweza nikaachia zenyewe ziko pale au nikaachia zenyewe nimefanya sehemu nyingine tofauti, au iko ikaziachia. Yaani yote watu wakae mkao wa kula tu wajue kabisa kama kuna kazi na zitakuja. Naweza nikaziachia mimi au zikaachiwa chini ya iko.
Okay. Kuna hii ngoma tunasikia ni ngoma ya kiquality kabisa. Frank ashatumika ngoma nyingi lakini hii iko sawa kabisa. Kwanza nakupongeza.
Asante sana.
Na nilikuwa na swali mimi kama presenter, lakini na mashabiki wa muziki wa Burundi wana swali. Kwa nini Frank akaamua kumshirikisha SAT B wakati kuna wasanii wengi? Ulikuwa na Double J kwenye iko, tujasikia muziki mko wawili tu. Kwa nini?
Double J tumetumika muziki tuko wawili. Kuna nyimbo inaitwa Relax na pako nyimbo nyingine tu nyingi tumefanya naye pako kuna baadhi ya nyimbo tumefanya mimi na Double J tu. Ya nyimbo zangu nimemshirikisha Double J, na ile kulikuwa ni kuleta tu utofauti na utofauti, yani ladha nyingine tofauti, kwa sababu nilikuwa nishafanya nyimbo na Double J, nikasema acha niangalie msanii mwingine ni nani anaweza tukasimama naye vizuri. Nikaona bwana SAT B inaweza ikawa ni poa. Na SAT B ni mtu wangu wa karibu sana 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 sana, na ni mtu ambaye tunaongeaga tunaelewana sana, na naye alikuwa pia ana hamu sana ya kufanya kazi na mimi, na mimi nilikuwa na hamu ya kufanya kazi na yeye. Na sio kazi ya kwanza, tuliwahi kufanya kazi kitambo. Kazi ilikuwa tumefanya na Protected yule Amiri kwenye MA. Kwa hiyo hii tu nikaona lazima nifanye kazi tena na mwanangu tena, tukakaa tukaandaa kazi kama jinsi ulisikia Kweti Kweti. Ndio
Na kwa nini hiyo jina Kweti Kweti?
ya Kweti Kweti ni kwamba ni jina ni kama jinsi unaweza ukataka kumuita labda mchumba wako au mpenzi wako na nini. Unasikia mtu anamuita mchumba wake labda shushu, sheria au baby, sijui nini, wa motema, wa moyo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tukaamua yani ile ni tuliamua ku create jina sisi la kwetu sisi, tukaamua yani kama mwanamke tunamuita Kweti Kweti, ni kama mpenzi wangu mimi naamua kumuita Kweti Kweti.
Kulikuwa swali, watu wengi walikuwa wanawaza Kweti Kweti ni Kiswahili, ni Kizulu, ni lugha gani?
Sio Kiswahili, sio Kizulu, sio Kirundi. Ya Kweti Kweti na hiyo ni ilikuja tu ndani yetu sisi, na sio mimi tu peke yangu, ni mimi na mtu wangu wa karibu SAT B, tulikaa tukaona hii nyimbo tusipe jina ambayo mtu haba yote haba akisikia atalielewa au atalizoea au vipi.
Ni idea ya Frank.
Hapana, kama tu create Kweti Kweti. Na watu wengi wananiuliza kama jinsi wanauliza ni Kiswahili ni nini, lakini naweza nikamwambia hicho labda ni kiduniani. Yeah.
Ngo ntutinye kumwita Zeduniano kuko arahari ku bwanyu. Kweti Kweti ntutinye kwitwa shusho wawe Kweti Kweti kuko ngo nakazina keza gashobora kumuryohera. Mbe hari byinshi byo kukubaza Frank. Hivi unapanga kuitendea haki lini? Namaanisha video.
Video tuko tunajipanga mikakati, tuko kwenye mikakati na nafikiri soon watu nitawafahamisha watu jinsi mpango mzima wa video jinsi ulivyo. Kwa sababu sasa hivi siwezi kusema kitu chochote kwa sababu niko na watu wangu wa karibu, tumekaa chini tunaweka mikakati tushoot video.
Frank ni Mburundi kabisa.
Ni Mrundi kabisa 100%.
Wazazi wote.
Wazazi wote Warundi.
Na kwa nini Frank hajui Kirundi wakati tunazoea Makamba ni watu wanajua Kirundi sana?
Ya Kirundi mimi ni mzaliwa wa Makamba, lakini sikuwahi kuishi Makamba muda mrefu.
Ndio.
Yaani nilizaliwa wakati niko mdogo sana. Tulitokaga na wazazi wote tukaenda, kwa sababu mzee alikuwa ametoka ameenda kikazi, alikuwa anatumika Dar es Salaam. Kuna hoteli moja ilikuwa inaitwa Oyster Bay Hotel. Kwa hiyo kule ndo alikuwa makazi yake sana sana, lakini yeye ni Mrundi, alikuwa makazi yake kule na anatumika kule. Kwa hiyo tuliendaga kule kama sisi wote familia, na nikakulia kule Dar es Salaam, nikasomea pale primary, secondary mpaka nikamaliza, na nilikuja kurudia huku nishakuwa mtu mkubwa sana, na hadi hivi sijatuliaga kusema labda nikae sana hapa labda mpaka nikijue Kirundi ya. Yaani sikupata hiyo bahati ya kukaa sana Burundi na ili nikijue Kirundi, lakini hivi wote wazazi wangu wako Makamba na wao ni Warundi wanaongea Kirundi na wadogo zangu wote wanaongea Kirundi, lakini kwa sababu mimi ni mtu wa pilika pilika za hivi na hivi, maana nimeenda DRC, nimetoka nimeenda Kigali, nimerudi tena Tanzania, nimerudi tena hapa. Kwa hiyo sijapata bahati ya kujua Kirundi, lakini naam sana ya kukijua. Lakini hivi nashukuru Mungu kwa sababu nakisikia pale, nasikia mtu akiniambia Kirundi nakisikia, japokuwa kukisema ndo kinanishinda. Ila najaribu sana na nafikiri Mungu atasaidia nitakijua.
Kwa nini usijifunze kuongea Kirundi? Sababu watu wengi wana kiu cha kusikia ngoma ya Frank kwenye Kirundi. Na wengi wanauoga kwa sababu wanasema Frank kutoka kwenye iko labda atarudia kuzimika kama vile zamani. Wewe unaongeleaje?
Ya ni misemo ya watu, unajua kila mtu anakuwa ana sio kivyo yani, kwa sababu kila mtu Kila mtu anapopiga paa anakuwa anajitengenezea mazingira tofauti, anataka kufika sehemu fulani, yani lengo la kupiga paa ni kufika sehemu fulani. Kwa hiyo kama nilikuwa ndani ya iko ilikuwa fresh na vile jinsi watu walikuwa wameona na nini na hivi, niko peke yangu, nadhani itakuwa fresh zaidi na itakuwa bora zaidi, nadhani kiupande wangu.
Ndio. Na kwa ngoma ambapo inaandikwa kwa lugha ya Kirundi, sababu wanatamani
Kwa nyimbo ambayo itakwenda kwa jina la Kirundi na imeandikwa kwa Kirundi, nafikiri watu wakae mkao wa kula zaidi, kwa sababu ndio kitu ambacho niko nakimbia sana, na kila mtu ananiambia bwana, tufanye nyimbo ya Kirundi bwana, unajua hizo lyrics zako sio kila mtu anazisikia na nini na nini, lakini niko katika harakati za kufanya nyimbo ya Kirundi na watu wataisikia, nitafanya nyimbo ya Kirundi, sababu hata hivi nikiangalia kuna nyimbo zangu pia utasikia hata kuna nyimbo zenyewe nilikuwa hata nafanyaga hapa nyuma, nilikuwa nachomeka hata ka Kirundi kidogo, naimba Kiswahili lakini natia hata lyrics mbili, mistari miwili mitatu ya Kirundi nini. Soon nitafanya nyimbo ambayo itakuwa Kirundi tu peke yake.
Lovely people, ngo indirimbo y'ikirundi ya Frank iri mu nzira, ngo muyitege vuba cyane. Benshi barakeneye kumva indirimbo ya Frank y'ikirundi. Kilichoterereye nawe Frank, bila kuchelewa, kuna jambo ambapo linasemekana huwa waimbaji ni watu ambapo wanachelewa kwa kuoa sababu ni wapenda ngono sana. Frank yumo ndani kati ya hao waimbaji ambapo wanakuwa na hizo tabia.
Mimi sidhani kama mpenda ngono ndo anachelewaga kuoa.
Ndio.
Mimi nafikiri mtu ambaye sidhani, lakini mimi sipo kwenye upande huo. Mimi swala la ngono sana sana sikuwagi na mind sana, sikuwagi na
Na kwa nini waimbaji ndio wanahusishwa na hayo mambo?
ya hizo ni fikra za watu. Unajua hizo ni kelele za miaka mingi tokea muziki unakuwa, tokea watu wanakuwa wasanii, watu wanakuwa masuperstar. Umeona watu ndio jinsi wanasemaga sana wasanii, hata wanawake hao utakuta sometimes dada zetu nasikia mimi siwezi kupendana na msanii, vitu kama hivyo, lakini wanawasingizia tu, sababu kama mtu mapenzi yako rohoni mwa mtu, hawezi kuwafungua kuangalia roho ya mtu ikoje na nini. Lakini mimi sidhani kama wasanii ndio labda wanahusishwa sana kwenye vitu vya ngono sana, sidhani.
Bila kazi, Frank anakunywa pombe,
Ya natumia pombe, sigara, ya natumia sigara lakini sio sana, lakini huwa natumia sana sana, natumiaga sigara pale ninapokuwa nakunywa pombe.
sigara. Na ushauri gani unaweza kutoa kwa waimbaji ambapo hawezi kutunga bila kutumia madawa ya kulevya?
Ya ushauri ni kwamba waache hizo hisia zao zinazosema kwamba labda wao yaani hawawezi kuandika, hawawezi kuperform mpaka watumie pombe. Hapo wanakuwa wanajidanganya, hizo ni hisia potofu sana. Yaani hapo wanakuwa wanajidanganya kabisa. Ushauri ni kwamba huo ni waache hivyo vitu na ni ulemavu kwao. Sababu itafika stage, itafika sehemu hakuna hivyo vitu, afu utashindwa kufanya ile kazi ambayo imekupeleka. Wanakupeleka sehemu ukafanya record, alafu unafika hiyo sehemu hakuna hivyo vitu. Hauta record, hautafanya. Kwa hiyo ni ulemavu tu wanajitia ndani, waachane na hivyo vitu. Wafanye katika hali yoyote ile. Maana ukiwa kavu, ukiwa uko sawa, unafanya mziki, ukiwa umetumia, fanya mziki tu. Ile ni kazi ambayo iko kwenye damu, usiongeze tena vitu vingine.
Tumeongea marefu zaidi. Watu wanatamani kusikia Frank angali ana flow kama vile mwanzo. Naomba kidogo akapela ya kwenye ngoma Kwetu Kwetu.
Yo, unapotingisha hiyo body mpaka napata midadi, jinsi ulivyo maridadi. Oh, oh my God, mtoto na kipaji hadi maji hayaruki mfereji. Oh, niko ready kudu unachohitaji, kudadadeki, unavaa ibleti ndani ya mini sketi, nimefunga bleki. Ah, unanipeti peti kitu magendo paka na geti. Let's move like a snake. Eh bwana, sana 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 tu unanimalizaga pale unapovunja chaga, mizuka inanipandaga pale unaponipa raza sana tu kweti kweti.
Acha tukushukuru sana na nice song kabisa Frank kutoka kwako.
Eh bwana, nashukuru sana, nashukuru sana na nyie, nashukuru sana kabisa.
Kipi unachoomba Indundi iongezee kwa sababu ina promote wasanii wa nyumbani? Labda kuna nafasi ambapo haijafika. Unaomba nini Indundi TV?
Ya sidhani, mi nakubali sana, nakubali sana kazi za Indundi na napenda sana na mtu naifuatiliaga sana kiundani zaidi, na nadhani hata watu wengi ambao wanatengeneza wanaifanya Indundi ni watu wangu wa karibu sana. Chenye cha kuongezea tu labda ni mwendo kasi tu, spidi na nini, na sidhani labda wangetuletea TV tu ya direct tu, Wakatufanyia kama unaona kama hizi TV kama Lema TV kama nini, akawa basi Burundi wakatuletea yani Indundi TV, tukawa tuna kazi zetu zinapita na nini, tunafanya interview kwenye TV na nini kila kitu. Nadhani hicho inaweza ikawa bora zaidi.
Frank, tukushukuru kwa kutupokea vyema.
Eh bwana, na mimi nashukuru sana.
Ngira ababijejwe baravyumva. Frank ngo icyo asaba akeneye TV iri direct, apana ica ku rubuga. Akeneye TV kugira abaririmbyi igume bafasha kuri byinshi. Don't stress, don't stress your head, usicheke na adui yako sababu sio mtu mzuri kwako. Iyi ni Indundi TV, Alan Sats on the microphone, Joel kuri first camera. Kubadukurikirana bari hanze y'igihugu, Jah bless, Imana ibahezagire cyane, tunawapenda sana.